Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wetu aliye hai. Siku moja mpya na njema sana Mungu wetu wa mbinguni ametupa siku ya leo iliyo njema na kuletea njia saba za kukuonyesha kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Njia saba za kukuonyesha kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 17, neno la Mungu linasema huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atakuwa kwenu. Ulimwengu haumtambui, lakini ninyi mnamtambua kwa sababu atakuwa kwenu na atakaa ndani yenu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44, Biblia inaonyesha kwamba Petro alikuwa akihubiri Injili. Alipokuwa akihubiri, wote waliolisikia neno la Mungu wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa kanisa la Kristo. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwako ndugu unayetaka kwenda uzima wa milele. Kama kweli unahitaji uzima wa milele, basi hakikisha unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ukishampata Yesu Kristo, mhitaji sana Roho Mtakatifu, na kuletea njia saba za kukuonyesha ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Namba moja, unapokuwa na ujasiri wa ajabu wa kusema kwa watu wasio na Kristo kwa habari ya Yesu. Unapokuwa na ujasiri wa ajabu wa kuhubiri, wa kuambia watu habari za Yesu, wa kuambia watu okokeni. Unapokuwa na ujasiri huo, basi ujue ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Ujasiri huo ni wa kuambia, sio wa kuambia watu njoo kwenye dini, njoo kwenye kanisa. Kuambia watu kwamba Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo ni Mwokozi, acha dhambi, maovu na makosa. Unakuwa na ujasiri wa kulisema jina la Yesu kwa watu bila kujali. Hata kama yuko baba yako unamwogopa, unamwambia baba, unatakiwa uokoke, baba unamhitaji Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 26, Biblia inaonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu atamshuhudia Yesu Kristo. Yesu anasema ajapo Roho Mtakatifu atanishuhudia mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu humshuhudia Kristo. Kama una Roho Mtakatifu utaambatana na kumshuhudia Kristo, kuambia watu kwamba Yesu ni Mwokozi, kuambia watu kwamba Yesu anaokoa. Huhubiri dini, huhubiri dhehebu, unamhubiri Yesu anayeokoa. Utakuwa na ujasiri wa kuambia watu kwa habari ya Yesu. Inawezekana wewe sio mhubiri au ni mchungaji, sio mchungaji au sio nabii au sio nani, lakini utakuwa na ujasiri wa kuambia watu hata mahali popote, iwe ni sokoni, iwe ni nyumbani, iwe ni ndugu zako, unawaambia ndugu yangu, lakini jitahidi pokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ujasiri hauji hivi hivi, ni kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu atamshuhudia Yesu Kristo. Ukiwa na Roho Mtakatifu, naomba nikwambie ya kwamba ni rahisi mno kumshuhudia Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma Matendo sura ya 4 mstari wa 31, Biblia inasema wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu wakahubiri kwa ujasiri. Mwanzoni hawakuhubiri kwa ujasiri, lakini walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu wakahubiri kwa ujasiri, wakasema habari za Injili ya Kristo kwa ujasiri. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu utajiundua tu, kwa sababu utakuwa na ujasiri wa kuambia watu. Kuna watu leo hata kusema Bwana Yesu asifiwe anaogopa, anaogopa hata kusema Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama ni watu wa dini nyingine, utawaambia Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe, utawaambia. Kwa sababu gani? Una Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu mshuhudia Kristo. Walio na Roho Mtakatifu huambatana na jina la Yesu, kulitamka, kulitaja na kulikiri. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu rahisi sana, ni kitu ambacho kipo hivyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini pia ukisoma Yohana wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3, Biblia inasema mtu hawezi kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale walio na Roho Mtakatifu ni rahisi sana kuambatana na jina la Yesu na kusema habari za Yesu kila wakati, kusema habari za Yesu bila woga, kusema habari za Yesu, kusema Yesu ni Bwana anayeokoa. Naomba nikwambie, inawezekana yuko mtu wa dini nyingine kusema Yesu ni Bwana na aisha kusema hapo, lakini anaweza kusema Yesu ni Bwana anayeokoa na ndio Mwokozi wa ulimwengu, hakuna mwingine. Huo ni katika Roho Mtakatifu tu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na ujasiri wa kuambia watu njoni kwa Yesu, okokeni, acheni dhambi, maovu na makosa. Ni kwa sababu gani? Una roho nyingine, una Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu humshuhudia Kristo. Wanaomshuhudia Kristo, walio na Roho Mtakatifu humshuhudia Kristo, husema yaliyo ya Kristo kwa usahihi, kwamba Yesu ni Bwana anayeokoa, alikuja ulimwenguni kuokoa wanadamu, na wanadamu wote wanamsubiri Yesu, atakuja kuhukumu ulimwengu wote. Ni hiyo tu, walio na Roho Mtakatifu ndio watakuwa na huo ujasiri.
Namba mbili, utajuaje kama una Roho Mtakatifu? Utakuwa na uwezo wa kuomba muda mrefu tofauti na mwanzo. Inawezekana mwanzo ulikuwa unaomba muda mfupi, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu kuna nguvu yake na kuchochea kuomba, utaomba sana. Utagundua tu kwamba na Roho Mtakatifu, kwa sababu nilikuwa siwezi kuomba saa moja, siwezi kuomba masaa mawili. Utashangaa unaweza kuomba muda mrefu. Kwa sababu gani? Una Roho Mtakatifu. Wako watu leo ni rahisi sana kukwambia, mtumishi wa Mungu, mimi nikianza tu kuomba nasinzia, maombi yakiisha naamka. Mwingine akaniambia, mtumishi wa Mungu, yani mimi nikianza tu kuomba napiga miayo masaa yote, napiga miayo, akimaliza tu kuomba miayo inakata. Mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, mimi nikianza tu kuomba hata kama ni kanisani najikuta tu ghafla mwili umechoka umechoka mpaka natoka na jasho. Mengine si kawaida, lakini mhitaji Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na ujasiri, utakuwa na uwezo wa kuomba sana. Yuda 1:20 nasema na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kwenye maombi. Namba 3, utajua kama una Roho Mtakatifu pale utakaponena kwa lugha mpya. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha nyingine kama vile Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza ukanena kwa lugha. Kwa hiyo utajua kama una Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Lakini baadhi ya Wakristo wachache wana Roho Mtakatifu lakini hawajanena kwa lugha. Wakati mwingine labda hawaamini katika kunena kwa lugha kwa sababu tu adui amewapotosha. Wakati mwingine kwa sababu ya kiwango chao, maana kuna viwango vya Roho Mtakatifu kama vitatu. Kuna kiwango cha kwanza kinaitwa kubatizwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna kiwango cha pili kinaitwa kufurika Roho, na kiwango cha tatu Roho akiwa juu yako. Inawezekana wewe uko kiwango cha chini, huna mafundisho mengi, hujajifunza sana, ndio maana una Roho Mtakatifu lakini huwezi kunena kwa lugha. Lakini nakushauri rafiki mpendwa, tamani sana kunena kwa lugha. Lakini ishara mojawapo ya kukuonyesha kwamba wewe una Roho Mtakatifu ni pale utakaponena kwa lugha katika Roho Mtakatifu. Sizungumzii habari za mtu ambaye ananena kwa kumwiga mtumishi fulani, ananena kwa akili, kwa sababu kuna watu wanawasikia wananena. Nazungumzia yule ambaye akiwa kwenye maombi kinywa chake kinakamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu, anaanza kunena katika Roho Mtakatifu kama vile ambavyo Roho Mtakatifu mwenyewe anamjalia kunena. Oh, hiyo ni ishara ya kujua kama una Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana, nimependa hii. Jambo la nne, unakuwa na uwezo katika Roho Mtakatifu kutabiri au kusema mambo ya baadaye yatakayotokea kweli. Unajua, ukisoma maandiko mengi, baadhi unagundua watu walikuwa katika nguvu za Roho Mtakatifu wakasema mambo ambayo yalitokea baadaye. Tunajuaje? Ukisoma Marko 32:16, Bwana Yesu anasema Daudi alisema katika Roho Mtakatifu mambo yatakayotokea baadaye. Kwa hiyo Daudi alisema mambo ya baadaye kwamba Bwana uketi mkono wa kuume si nini, alisema hayo katika Roho Mtakatifu. Yesu anathibitisha katika hii Marko 12:36 kwamba Daudi hakuyazungumza yale kwa akili, aliyazungumza katika Roho Mtakatifu. Kumbe katika Roho Mtakatifu unaweza ukazungumza mambo yatakayotokea baadaye. Lakini pia ukisoma Luka 1:67, Biblia inasema katika Roho Mtakatifu Zakaria akaanza kutabiri. Oh, kumbe inawezekana kabisa ukajikuta unatabiri, unasema mambo yatakayotokea baadaye. Sio kwa sababu unaona kwenye ulimwengu wa roho, sio kwa sababu umeota ndoto, sio kwa sababu umefunuliwa, si kwa ufunuo gani, ni kwa sababu kinywa tu kinajaliwa kunena katika Roho Mtakatifu. Maana Roho mwenyewe anaweza kunena kupitia kinywa chake, akasema mambo ya baadaye kwa ajili ya Tanzania, akasema mambo ya baadaye kwa ajili ya Kenya, Uganda, akasema mambo ya baadaye kwa ajili ya Rwanda, Kongo, Burundi, Marekani, akasema kwa ajili ya mtu fulani, akasema kwa ajili ya ndugu fulani, akasema. Roho Mtakatifu mwenyewe anaweza kusema kupitia kinywa cha watumishi wake. Sasa unaweza ukashangaa, utajuaje kama na Roho Mtakatifu pale ambako utaweza kusema mambo katika uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu yatakayotokea vile vile. Wako watu walifunguliwa kwa kutamkiwa. Yaani mtu tu kwenye maombi ametamka, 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 kumbe anatangaza mwisho wa mateso yako, anatangaza mwisho wa tatizo lako na unafanikiwa. Mhitaji sana Roho Mtakatifu, rafiki yangu mpendwa. Utajuaje basi kama na Roho Mtakatifu? Namba 5, unaziona nguvu zake na udhihirisho wake. Unaziona nguvu zake na udhihirisho wake. Unaziona nguvu zake na udhihirisho wake. Unaziona nguvu za Roho Mtakatifu na udhihirisho wake. Oh, inawezekana unaomba mpaka unasikia nguvu kabisa, nguvu. Kuna watu wengine mpaka anatetemeka, mwingine mpaka anatetemeka, mwingine anaomba mpaka anaona. Siku moja nilikuwa naomba mpaka naona mbingu zinapasuka katikati. Nilikuwa naomba mpaka kuna vitu naviona. Nilikuwa naomba mpaka nikaona ajali nikainyamazisha kwa moto wa jina la Yesu, na ile ajali haikuleta madhara.
Kwa sababu gani? Katika uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake udhihirisho wa nguvu zake unaonekana kwenye maisha yako. Unapoonekana huo udhihirisho, basi wewe una Roho Mtakatifu. Somo Warumi 15:19 nasema kwa nguvu, kwa ishara na maajabu katika Roho Mtakatifu. Maana yake kuna vitu tu vitatu, nguvu zake, udhihirisho wake utauona. Unaimba, unaimba mpaka watu wanajazwa. Uwezi ukaimba tu kama huna nguvu hizo. Unaomba mpaka watu wengine, unaomba mpaka watu unajikuta wanafunguliwa, mtu anapiga kelele, mapepo yanamwachia kwa sababu ya zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Huo ni udhihirisho wa kuonyesha wewe una Roho Mtakatifu. Hebu penda kumhitaji Roho Mtakatifu. Endelea mbele na utamwona Mungu. Endelea mbele na utamwona Mungu wa mbinguni. Jambo jingine utajuaje basi kama una nguvu za una Roho Mtakatifu ndani yako? Ni pale ambako Roho Mtakatifu atazungumza ndani yako. Anaweza akasema kwa sauti, anaweza akasema kwa ishara. Ndani yako unagundua, ndani yako unagundua Roho Mtakatifu kwamba mimi na Roho Mtakatifu kwa sababu anazungumza ndani yangu. Ndio maisha yetu ya kila siku, asubuhi mpaka jioni, lazima Roho Mtakatifu kuna kitu amesema, mengi tu amesema. Inawezekana nijikuta tu nawaza mambo fulani, unashangaa rohoni mwangu nakosa amani, manake unayoyawaza sio sahihi. Kuna siku nilikuwa nataka kusafiri kwenda mahali fulani, nilikuwa sina nauli, sina pesa. Katika mazingira yale yale nikasema basi safari imeahirishwa, hii haipo. Rohoni nakatazwa, yani nakatazwa. Nikajikuta nasema nakushukuru Mungu, nashukuru. Kumbe ni kwa sababu gani? Baada ya muda mfupi kuna mtu akanitumia pesa, akasema mtumishi, ni sadaka yangu, Mungu akubariki sana, wala hakuwa na maneno mengi. Lakini kwa sababu gani? Rohoni mwangu mimi nilijiamulia kwamba kwa hali hii hili jambo haliwezekani. Kumbe yuko Roho Mtakatifu ayajuae mambo mwisho kabla ya mwanzo, akaniondolea amani kwamba hapana, hapana, usiahirishe, unachokiwaza sicho. Nikaenda. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu huzungumza. Alisema na mimi pale kwa ishara, lakini Roho Mtakatifu huzungumza sana. Ukisoma Luka 2:26 kuna mtu alionywa na Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti mpaka atakapomwona Kristo. Hataona mauti. Na kweli yule mtu ikaja kuwa vile vile. Roho Mtakatifu alizungumza naye na yule mtu akagundua Roho Mtakatifu amesema kwamba we hufi mpaka umuone Kristo Bwana, na hakufa mpaka akamuona Kristo Bwana. Ndio maana pale alipomuona akasema, Bwana, waweza sasa kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Lakini lile la Roho Mtakatifu lilitimia. Ukisoma Matendo ya Mitume 14 mstari 13 mstari wa 4, Biblia inasema wakaambiwa na Roho Mtakatifu, wakapelekwa na Roho Mtakatifu sehemu inaitwa Selukia kuhubiri Injili. Inawezekana akili yao iliwaza kwenda mahali pengine, lakini Roho Mtakatifu akaweka himizo ndani yao kwamba kwanza ni Selukia, wakaenda Selukia kuhubiri Injili. Ni kama wewe ni mhubiri wa Injili kwamba mimi natamani kwanza niende Dar es Salaam, lakini rohoni mwako amani hakuna. Hebu ngoja niende Arusha, rohoni hamna. Ngoja niende Dodoma. Ghafla amani ipo, manake huko Dodoma nenda. Roho Mtakatifu amesema na wewe kwa ishara. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anazungumza. Ukisoma Matendo 16 mstari wa 6, watumishi wale wale wa Mungu walikuwa wanaenda kuhubiri, lakini wakafika sehemu inaitwa Asia. Walipofika ile eneo la Asia, Roho Mtakatifu akawakataza. Yeye analijua jambo mwisho kabla ya mwanzo. Inawezekana wangefika pale wangekutana tu na vita, wangekutana na upinzani, injili isingefanikiwa. Maana anatufundisha sisi kuhakikisha mambo yetu yanaenda kwa uzuri, tukimsikiliza yeye tunafanikiwa. Inawezekana wangesema ngoja niende tu kwa sababu Asia ni mji mzuri, ina watu wengi, unashangaa hakuna anayekusikiliza. Lakini Roho Mtakatifu hataki upate hasara, akawasemesha ndani yao, akawasemesha, wakagundua kwamba Asia hawatakiwi kwenda. Ndugu yangu mpendwa, unamhitaji Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Namba 7, Roho Mtakatifu kukufundisha na kukukumbusha. Roho Mtakatifu pale anapokufundisha kwa ishara, anapokukumbusha, inawezekana kabisa kuna kitu ulisahau katika wokovu wa Kristo, ulisahau, uliahidi kitu fulani, labda ni sadaka, unashangaa rohoni, unakumbushwa ghafla tu umeshagundua, oh, kuna kitu sijafanya, oh, nitakiwa niombe. Kuna kipindi fulani nimeamka asubuhi, nimeamka tu haraka haraka zangu nakumbushwa rohoni, hapana, hapana, kuna kitu hujafanya. Nilipoomba amani ikaja, kumbe nilikuwa nimesahau kuomba nilipoamka. Rafiki mpendwa, Roho Mtakatifu ana mambo mengi ya kutusaidia, mhitaji sana kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia iko wazi sana, inasema katika Yohana 14:26 atatufundisha na kukutukumbusha. Lakini katika Luka 12:12 kwamba atawapa neno la kusema saa ile. Kuna majira mengine Roho Mtakatifu anaweka neno ndani yako, unashangaa tu ndani yako unakumbuka kitu fulani. Oh, sijasoma Biblia muda mrefu, ngoja nisome. Kumbe kuna mambo anataka kusemeshe, kumbe kuna kitu anataka kujulishe. Anaweza kukujulisha mambo ya mwaka ujao, anaweza kukujulisha mambo ya wakati huu au ya mtu mwingine kwa namna yote atakavyopenda yeye. Naomba nikwambia kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu. Hizo ndo ishara.
Ambazo zinaweza kuonyesha kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Ishara saba nimesema kwa haraka haraka. Ziko nyingi najua, lakini nimeamua kusema hizi zikusaidia angalau. Naona najua kuna mtu amejigundua, amejua na Roho Mtakatifu. Sasa hakikisha umhuzunishi Roho Mtakatifu. Hakikisha unatembea kwa Roho Mtakatifu. Hakikisha unaenenda kwa Roho Mtakatifu. Ishi maisha matakatifu na utamwona Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.